Uhusiano wa madhabahu usipokuwa sawa sawa, safari itakuwa ni ya kuzunguka. Mtafanya biashara haziendi, wengine watahama, lakini wakifika huko watafilisika, watarudi. Ni safari ya wana wa Israeli ya miaka 40 mpaka waelewe. Nazungumza magumu, lakini ndio hivyo. Lazima haya tuyaseme. Sasa tutafanyaje haya? Kwa hiyo kuna faida za kuwa na uhusiano mzuri. Tuangalie maandiko yafuatayo. Malaki sura ya 2 mstari wa 7. Kwa nini ni muhimu sana kuwa na uhusiano mzuri na madhabahu? Malaki sura ya 2 mstari wa 7.
Malaki sura ya 2 mstari wa 7 nao unasema, kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi.
Kwa kuwa yeye ni nani?
Ni mjumbe wa Bwana.
Ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Kwa hiyo hapa kila kitu kiko pale madhabahu. Ndio anasema hivi, yapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa sababu yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni mtamkaji wa mambo badala ya, yani kwa niaba ya Mungu mwenyewe. Ndio maana ni muhimu sana. Muulize jirani yako, ulipotea njia, rudi kwenye njia. Sema, nikisema wewe semaga. Hapa nasema kiroho, usifikirie nasema tu, hapana. Kuna kitu nafanya. Mwambie jirani yako, kama ulipotea rudi barabarani. Twende sawa sawa namna hiyo. Yaani kama uhusiano utakuwa hauko sawa na madhabahu, hata majibu yenu yatazuiwa. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka ule wa 20.
Maandiko yanasema, ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba.
Nenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja ya moyo wako uliyomuomba.
Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako.
Naye akasemaje? Umemsikia huyu mwanamke mwenye akili ya kujua kwamba hii madhabahu ina uwezo. Anasema mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Hasemi machoni pa Mungu. Umesikia hiyo? Na unaelewa?
Amina.
Anasema mjakazi wako na aone kibali, baada ya maneno ya kuhani kwamba aha, nilifikiria we mlevi, kumbe unasema umeumimina moyo wako kwa Bwana, basi Bwana na akujalie haja ya moyo wako uliomuomba. Kabla ya hapo alikuwa anaendelea na maombi, hakuna kinachotokea. Na Biblia imenyamaza, hatuelewi alitumia muda gani. Miaka ilikuwa inaenda, dharau za kina Penina zimepamba moto. Mwanamke gani wewe unajaza choo? Wanamsema akichukua katoto kamke mwenzake, wanakimbia kumnyang'anya, kazae wa kwako wewe, toka hapa. Anabeba mtoto anaondoka. Yaani hizo kazia zilimpata Penina akiwa na Bwana. Penina anamtukana Hana kila siku akiwa ameokoka Hana, unaelewa hiyo? Hakukuwa na majibu mpaka Eli aliposema. Oh, akasema mwanamke huyu, usimdhanie mtumishi wako ni mlevi, ila mimi nimeumimina moyo wangu kwa Bwana kwa sababu ya shida yangu. Eli akasema, Bwana akujalie haja ya moyo wako uliomuomba. Halafu walipotoka ikatokea nini?
Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena.
Ndio.
Wakaondoka asubuhi na mapema, Wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka.
Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akafanya nini?
Akamkumbuka.
Akamkumbuka. Kwa nini? Kwa sababu wakili wake amesema huyu mwanamke ajaliwe haja ya moyo wake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukakosa majibu muda mrefu kwa sababu ya kukosa uhusiano mzuri na madhabahu. Madhabahu inanena. Hey, unajua wakina Habili na Kaini walikuwa wanafahamu madhabahu ina nguvu. Bwana asifiwe sana. Hawa watu waganga wa kienyeji na wengine wanafahamu hiki ninachokisema. Yaani wanafahamu uwezo wa madhabahu. Na ndio maana hata mtoto akizaliwa lazima wampeleke kule, na wasipompeleka watakiona cha Mungu. Madhabahu. Sasa huku kwa Mungu unafikiri kukoje? Madhabahu ina uwezo wa kila kitu. Hakuna kinachoshindikana mbele ya madhabahu. Hakipo. Ndio utaratibu wa Mungu aliouweka, kwamba hakuna jambo atakalolitamka kuhani lisitimie. Hakuna. Kwa sababu anafanya kazi kwa niaba yake. Ndio unaona hii hapa kwamba hata Musa alipokuwa amekosea kabisa, amepiga maji mara mbili, Bwana hakuacha kutoa maji, alitoa. Bwana asifiwe sana. Unaona hiyo? Nataka uelewe kwa nini ni muhimu sana uwe karibu na madhabahu. Hata ukawa mchungaji siku zijazo, kama utakuwa muunganiko wako na madhabahu ni mbaya, ndiyo yatakuwa matokeo ya kule unakoenda. Maandiko yanasema Galatia 6 mstari wa 7. Kama ulifanya vibaya katika utumishi na kwa bahati mbaya ukaitwa, maana mimi naita hii bahati mbaya, ukaitwa sasa kwenda kuwa mtumishi na hukuwa na uhusiano mzuri na madhabahu, utakipata cha moto. Yale uliyokuwa unafanya unaenda kukuta yamekutangulia, yako mbele. Hebu tusome kitu. Wagalatia 6 mstari wa 7.
Galatia sura ya 6 mstari wa 7, maandiko yanasema.
Samahani, uanzie mstari wa 6 tupate maana mistari hiyo miwili.
Maandiko yanasema, mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote.
Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote.
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi.
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi.
Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo usijidanganye. Kwa sababu unajua, ngoja nikwambie, hata wakati Elia na Elisha wanaachana, Elia alimwambia Elisha, omba chochote kwa sababu mimi naondoka. Akamwambia, nataka nguvu yako maradufu, manake mara mbili ya nguvu yako naitaka mimi Elisha. Jibu la Elia anasema hivi, kama ukiniona wakati nitakapoondolewa kwako utapokea, la hukuniona hutapokea. Umeona hayo mambo? Nazungumza uhusiano mzuri na madhabahu. Kama ukiniona nitakapoondolewa utapokea hicho ulichoomba, lakini kama haujaniona nikiondoka ukashituka nyuma ujue imetoka. Ndio ninakueleza kwamba unaweza leo, unajua wewe ni mshirika sawa, na sisi wenzako tulikuwa washirika. Sasa usiseme huyu mhubiri aliyekuja safari hii anatutabiria uchungaji. Jamani, hapana. Ndio hasa kusudi la Mungu kukuokoa ni utumishi. Bwana asifiwe sana. Sasa nasema una bahati mbaya kama una mahusiano mabaya ikatokea wito. Na wachungaji mimi nawafahamu. Kama wewe ulikuwa mwiba, utakaposema nina wito, anakupeleka faster kwenye utumishi, ukapokea mshahara wako wa kazi yako uliyokuwa unafanya. Nyinyi si hamjazoea kuambiwa, sasa mimi wacha niwaambie.
Unapelekwa fasta, unauliza lini? Unafikiri lini? Lini? Unapangiwa chumba miezi miwili na hela anakulipia kabisa, anawaambia wazee wa kanisa lipieni, lipieni, lipieni haraka mwe aende. Sasa ukifika kule utaniambia kile ulichoshirikisha kwa mchungaji ndicho kinaanza kutokea kwako mara saba. Utatamani ungerudi uwe chini yake tena, lakini muda umeisha. Nilikuwa na mdada mmoja akiambiwa kuna wageni kwa mchungaji, twende ukapike. Kwa kina mama wanasema, dada, twende ukapike kwa mchungaji, kuna wageni jamani, wageni hawa sisi akina mama tuna watoto na nini, twende we dada ukatusaidie. Ana viatu vyake virefu na vikumbuka, anatembea. Anasema, najua na mimi nina shughuli, naandaa bwana kuolewa kwangu kutakavyokuwa. Haleluya. Hataki kwenda kupika wala nini. Mimi nikawaambia nyinyi wakina mama muacheni. Mna shida gani na huyu? Nyewe muacheni. Akiambiwa kufagia kanisa hataki kabisa. Ni boss. Hafagii kanisa. Lakini akifika mimi nafagia, anajifanya kupokea fagio afagie. Mimi nikasema hamna, wewe acha mimi nifagie kama ninavyo. Tumeenda, miaka imeenda. Lakini siku moja nikamwambia, dada, mambo unayoyafanya haya kuna siku yatakuwa machungu haya. Unajuaje utaolewa na mchungaji? Utafahamuje huko kwa mchungaji wanakulaje? Na nyumba ya mchungaji, akiweza kukaa mtu kwenye nyumba ya mchungaji, akiweza kukaa, ukiona binti ameweza kukaa kwenye nyumba ya mchungaji, huyo ni chombo hatari. Kwa sababu ngoja nikwambie, hata mashambulizi yakitumwa yanatumwa kwa mchungaji, hayatumwi kwa washirika. Ina maana wale walioko mle ndani wote ni wahanga. Unanielewa ninachosema? Kwa hiyo ukimwona mtu amestahili kwenye nyumba ya mchungaji, hiyo ni mashine. Sasa yes, niolewe mimi na mchungaji nianze tu. Haya, twende. Tumeenda mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, akatokea mchungaji mmoja akasema, mimi namtaka binti huyu. Halo, tulimuaga fasta. Tulimuaga fasta kwa send off. Tulimuaga fasta. Akasema la, haleluya, Bwana amefanya. Nikasema huyu sasa ataenda kujua yale tulikuwa tunasema. Siku ya send off akashangaa mimi nalia sana. Akasema watu mpaka mama yake na baba yake akasema, mbona mchungaji leo amelia sana? Kwa nini mchungaji analia siku ya send off? Kakusanya kila kitu na zawadi zangu, nikamwambia Bwana akutangulie katika safari yako. Leo nataka ujue vitu vigumu kidogo. Sio kwamba mchungaji analani watu. Watu wana mawazo mabaya. Wanafikiri mchungaji analani watu. Mchungaji hawezi kulani watu. Sikiliza, hakuna, yani mchungaji vile nyinyi wa mama mnafahamu kuzaa, sio? Yaani nataka nikwambie hivi, vile unavyoona uchungu wa mtoto wako, mimi nafikiri ni zaidi, mchungaji ni zaidi ya hapo. Lakini kile ulichopanda sasa si lazima kiote. Umeona sasa? Yaani mchungaji anakuwa hana uwezo wa kukiondoa kwa sababu ulishapanda, kimeota. Akafika kule mwezi wa kwanza, unamfahamu ile miezi ya kwanza inakuwa mizuri sana, hata washirika wanakupokea kwa nguvu sana. Haleluya, haleluya, Bwana ni Bwana. Utafikiri Bwana ni Bwana kweli, lakini siku chache baadaye wamesahau. Na hii ni kawaida, kibaiolojia tumeumbwa ili kusahau. Fikiria mambo yote ya udogo mpaka leo yangerundana kwenye kichwa hiki, sasa kuhubiri kungekuwa wapi? Kwa Mungu ameweka kusahau, lakini sasa tusisahau sana. Basi Akafika kanisani sasa. Ngoja nimtambulishe mama mchungaji. Sisi mnafahamu siku za kwanza zinapokuwa za maharusi. Utafikiri wataendelea, jamani, haka kaharusi kama jamani wamefanana. Siku chache unashangaa mmoja anatangulia kuingia, mwingine anachelewa.